Nilimpenda sana naye alinipenda, tukapendana. Nikaa nafanya kila kitu kwa sababu yake, nikaa naenda nakopa, napiga simu kwa wazazi, mama nisaidie na shida huku, natumiwa hela, then nampa yeye. Alafu nakuja mwisho wa siku anapata kazi, anaoa mwanamke mwingine. Anaoa mwanamke mwingine, naona mimi kama takataka, sina maana tena. Kwani hao wanaume wana shida gani jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume unampa kila kitu, unamvumilia.
Mtu yoyote, iwe ni kijana ama ni binti, mwanaume, mwanamke ama mtu wa aina yoyote yule, hakuna kitu chochote ulichonacho ambacho kinaweza kikatuliza moyo wa mtu. Yaani kama ni mwanamke, hakuna chochote ambacho ulichonacho wewe mwanamke ambacho kinaweza kikatuliza moyo wa mwanaume. Mwanaume anaweza kazini nawe na wewe akalala na wewe usiku mzima, lakini asubuhi akakuacha vibaya. Yaani mwanadamu mpe chochote, yaani hakuna ulicho nacho wewe, iwe ni mwanamke, iwe ni binti, iwe ni kijana, hakuna chochote ulicho nacho wewe ambacho kinaweza kikatuliza moyo wa mtu, ambacho kinaweza kikamtuliza mtu. Mpe pesa, mpe zinaa, zini naye sana, yani mpe pesa ya aina yoyote, jinyime vyovyote. Hakuna pesa, hakuna zinaa inayoweza ikamtuliza mtu. Yaani mwanadamu kama mwanadamu hawezi akatulizwa na kitu cha aina yoyote ile. Mwanadamu mpe chochote. Kwanza wewe huna kitu, huna kitu, huna chochote ambacho kinaweza kikatuliza moyo wa mtu. Huna kabisa kinachoweza kikatuliza mtu moyo wa mtu, moyo wa mtu ni neno la Mungu peke yake ndilo linaloweza likatuliza moyo wa mtu. Neno la Mungu lenyewe ambalo katika Zaburi 119 mstari wa 9 anasema kwamba jinsi gani kijana itengeneze njia yake, anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Maana yake jinsi gani binti, jinsi gani baba, jinsi gani mama jinsi gani isafishe njia yake, anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Wewe hapo huna chochote ambacho kinaweza kumtuliza mwanaume, mwanamke, huna chochote. Ndio maana watu ambao wanafanya mabaya ni watu ambao mara nyingi wanakuwa na fedha, wanakuwa na chochote kile, lakini pamoja nayo wanaendelea kufanya mabaya. Wewe mwanadamu huna chochote, huna chochote ambacho kinaweza katuliza moyo. Wewe huna, yani zini naye vyovyote vile, seli zozote zile. Na hapo mwanamke, mwanaume huyo hatakupenda. Mwanamke huyo, mwanaume huyo, na hapo hatakupenda. Kinachoweza kikakutuliza ni neno la Mungu tu, ambacho Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba maji ni maji nitakayo, maji ambayo nitampa mtu yoyote yule ni maji ambayo nitampa mtu yoyote yule ni maji ambayo yoyote atakayekunywa hataona kiu kamwe, hataona kiu kamwe. Umeona? Hataona kiu kamwe. Ni neno la Mungu tu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako. Hakuna chochote zinae, fanya chochote, uchafu wa yote. Hakuna kitu kinachoweza katuliza moyo wa mwanamke, moyo wa mwanaume. Unahitaji Mungu kwenye maisha yako. Haya.